Hapa mko na 88 acres na tumeongea hapa kwa ofisi, kuna mkutano nitaalika, tupange vile mnaweza pata maji ya irrigation, tuweke ukulima hapa hii jela ya Nyeri to produce enough food for consumption here, to supply Kiganjo Police College na hii mahospitali yote iko hapa, na hapo mnaendelea to learn new farming techniques, ndio mkirudi nyumbani, kwa sababu si mtarudi tu, mtarudi nyumbani, wengine ni miaka kidogo, wengine mkae kae, wengine pole pole, mtarudi nyumbani. Mkitoka hapa, mnatoka mtu akiwa na kosi yake. Juzi tukiwa correctional day, iko mtu alikuwa amefungwa mwaka 7, amekuja hapo sasa ni veterinary doctor. Mwingine alikuja alikuwa amefungwa pale Shimo la Tewa Booster Institution, ako third year university pale JKUAT akisoma engineering. We have seen many people ambaye wamefungwa na wametoka huko wakiwa na course, and I want to encourage you, mujaribu zile courses ziko, ile nafasi imepatwa, muweze kupata kitu ya kutoka nayo hapa, so that hata ukitoka hapa unasema hii it was a small accident, lakini iko kitu mimi nimetoka na nini. Usitoke hapa bure, tumekubaliana, kwa sababu hiyo muda unakaa hapa ni mzuri utoke na kitu. Again, nime officer in charge aliniambia hapa, nyinyi ni watu wazuri, you are of good behavior, mjipigie makofi. Hata alikuwa amesema oh, tutakutana watu ya maximum kando na watu ya medium, hatuwezi weka hao pamoja. Sasa naona nyinyi wote mko pamoja mpaka wamama. So I can see you are good people and we have come to tell you we love you despite you being here. You are Kenyans, you are human beings, and we love you the way we love the other people of Kenya. Na kwa hivyo nimeambiwa challenges ziko hapa, nimeambiwa mattress hakuna, si ndio? Blanket haku. So mimi nikasema vile nimefika hapa, na mimi hiyo maneno ya kulala kwa chini bila mattress mimi naielewa. Naielewa sana. Ile siku alikuwa ananiweka pale, kuna mattress hakuna nini, tunang'ang'ana na simiti. Kwa hivyo nimekuja na mattress 1000 na nimekuja na blanketi 1000. And I am going to bring more. Ni vile kulikuwa wakati ya Christmas, most of my friends walikuwa wameenda, nitatafuta zingine. I'll make sure that kila inmate hapo hapa ako na mattress, ako na blanket. At least we try to make your life a little bit more comfortable, even as you are confined here, as you are denied liberty, we try to improve your quality of life, ndio tuweze kukaa mzuri. For our prisons, warders and warderesses, I have good message for you. What you do is a very important assignment for this country. Kuchunga hao waungwana wetu ni kazi muhimu, na tunatambua nyinyi sana, na ndio rais aliweka task force ya police and prisons reforms, tuangalie mambo yenu, maslahi yenu, na ripoti imetoka na rais ameikubali. July 1st this year tutaongeza mshahara yenu progressively within 3 years by 40%, ndio hata nyinyi muweke kitu kwa mfuko. And we know when the morale of our officers is boosted, they'll take care of you even better. Si mungetaka tuwaongeze mshahara pia? Si wanachunga nyinyi vizuri? So our officers, we want to encourage you that we are sure we know the challenges that you are facing, your housing challenges. We are going to discuss with the PS Housing. Tunajua mambo ya allowances yenu, mambo ya mshahara, and the president has addressed that matter conclusively so that we can also be able to help you to become better people. Pia officer in charge ameniambia mko na shida kidogo ya maji, haitoshi kwa sababu nyinyi ni wengi. Tumepanga na watu ya Nyeri Tana Water Agency, chairman ako hapa, watakuja hapo waangalie vile tutasaidiana so that we make sure that you have enough water na mtaweza kuendelea naye. Na vile tumekuwa na service hapa, tumechanga, tumetoa hapa sadaka, kwa sababu nimeambiwa iko women prisoners hapa wako na watoto. Kama ile kanisa tunataka hiyo pesa inunulie hao watoto ya wale prisoners wako hapa nguo ya mwaka mpya ndio waweze kukaa mzuri, so that whatever we have reached we can be able to do that. Kwa hivyo mimi nimekuja tu kusema tumekuja kutembelea nyinyi and we'll be visiting you because you are our people. Kati kwa nyumba itu mwe gũkũ ithe mũtiũĩ mũrĩ andũ akwa Ona mũrĩ gũkũ no ndĩramwĩciria, ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, na gũtirĩ atĩ ũndũ mwĩkĩte mũnene no gũterera kana ti gũterera ĩni na ino. Koguo ona inyuĩ no tũreciria maũndũ manyu, tũramũhoera Ngai amũteithie arĩa mena ma appeal nĩgetha ithiĩ through, arĩa angĩ mũteithĩke nĩgetha mwainũka mũgĩcoka kwĩ bamĩrĩ cianyu mũcoke kuo mũrĩ andũ makũhota kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ciao. Na koguo nao mũrĩ gũkũ mũtigecirie nĩtũriganĩrwo nĩ inyuĩ, na no tũrĩikaraga rĩrĩa tuona mweke tũkahĩtũkĩra haha tũgakũmũcerera, katiguo eh? Nimeleta salamu kutoka Rais William Ruto, umepokea? Ameniambia nimsalimie sana, tumekuwa na yeye asubuhi huko Nakuru, akanituma na salamu, na hata yeye siku atakuja hapa State Lodge, tutamwambia apitie hapa kuja asalimie nyinyi. Si nyinyi ni watu wake pia? Si nyinyi ni watu wake? Nyinyi ni Wakenya wetu na tunapenda nyinyi, na zile shida tuko nazo tutaendelea kutatua pamoja, tutaendelea kukaa pamoja. Kwa hivyo mimi nimekuja kukula na nyinyi, na mimi siku saa ya chakula ikifika msiniwekee chakula huko, nikule na hawa watu yangu pamoja, we share meal together so that we stay together, tukae pamoja, si ndio? Eh? Na sasa mimi nimeshukuru sana and will support this facility and pia hawa prisons officers pia nimekuja na Christmas yenu kidogo. I will do also something for your families so that we can also make your new year a little bit more interesting in terms of supporting our people when we are in this area. So Governor wetu Mutahi Kahiga Wahome, I want to thank the political leadership of Nyeri kwa ile amani iko katika hii kaunti ya kisiasa. Tunaona kaunti zingine siko na kelele hapa, governor and your team, the women rep, yourselves, the members of parliament, the MCAs, tunakaa vizuri sana na tunashukuru. I also want the county commissioner and your team, I want to thank you very much for the very good job you have done over Christmas. Hatujakuwa na shida yoyote ya usalama katika kaunti hii. Watu wote wamekula Christmas na amani and everybody has been secure. That is the way to go, and I really want to say thank you to the county security team, the police, the DCI and everybody for the very good job that you are doing for the people of this great county. Again, tunauliza madriver tukiendelea wakuwa angalifu. The other week we lost many people hapa kwa ajali. I'll be going to see them later this afternoon, kuwatembelea wale ambaye walikufa kwa hiyo ajali, kutembelea familia zao. Tungetaka kuuliza madriver wetu wakuwe waangalifu wakati hii ya katika barabara, ndio tusipoteze maisha, watu wasikuje kuumia. Kwa hivyo yetu ni kushukuru sana sana sana. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nimeshukuru sana. May God bless you and bless you abundantly. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tunaweza.